Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mont Zavery Nyambalafu amesema mpango wa kuwashirikisha wanafunzi na wazazi kumechangia kuifanya shule hiyo kushika nafasi ya kwanza wilaya ya Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam. Amesema mafanikio ya mtoto hayaletwi na mwalimu pekee, bali matokeo mazuri yanatengenezwa kati ya mzazi au mlezi na mwanafunzi mwenyewe.
Kuna mbinu mbalimbali za mwalimu kumwezesha mwanafunzi wake afanye vizuri. Zipo nyingi, tukitaja hapa hatuwezi hata kuzimaliza. Lakini mbinu kubwa ambayo sisi tumekuwa tukiitumia hapa Mont ni mbinu shirikishi. Mbinu shirikishi. Tunajua watoto tumeanza kuwatengeneza hapa tangia shule ya awali, wanaingia mpaka wanaenda la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo wana vitu tumeshawapa tangia huko wakiwa madarasa ya chini. Hivyo basi wakifika haya madarasa ya juu tunatumia mbinu shirikishi zaidi, badala ya kuwa mwalimu ndio msemaji mkubwa. Hapana, hata wenyewe tunawajengea uwezo wa kujitafutia baadhi ya vitu wenyewe, na ndio maana watoto wetu mara nyingi, mara nyingi sana wamekuwa wana maswali mengi sana kwa walimu. Lakini mbinu nyingine ya mafanikio ya mtoto hayaletwi tu na mwalimu. Sisi hapa kwetu tuna slogan moja, tunasema triangle. Matokeo mazuri ya mtoto yanatengenezwa na pembe tatu. Sasa hapa juu yupo mwanafunzi, upande wa kushoto yupo mzazi, na upande wa kulia yupo mwalimu. Hii triangle hii, kila mmoja akifanya kazi yake vizuri kwa ufanisi, mtoto lazima awe na mafanikio mazuri ya kitaaluma. Kwa hiyo mara nyingi tunawashirikisha wazazi kuweka mikakati mbalimbali. Kwa mfano, tunaposema tunataka labda kutengeneza programu watoto wasome hadi Jumamosi, ile inatakiwa uhusishe wazazi ambao watashiriki kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wake, Heri George ambaye ni mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam amewashukuru walimu pamoja na wanafunzi wenzake.
Nawashukuru walimu, wafanyakazi wote wa Mont na wanafunzi wenzangu kwa kunipa ushirikiano katika kipindi chote kilichokuwepo hapa shuleni Mont. Tatu, napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa kunisomesha. Mungu awabariki sana. Mimi kucheza sikuwa nacheza siku za Jumatatu hadi Ijumaa, tulikuwa tunacheza Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu hadi Ijumaa ndio tulikuwa tunasoma. Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana?
Mimi nitasema Messi.
Kwa natamani kuja kuwa kama Messi. Na kwa hapa Tanzania?
Hapa nitasema Ajibu.
Ajibu.
Walituambia kwamba mtihani wa taifa sio mtihani mgumu wala. Walituambia tu ukifika katika mtihani usibabaike, ukipata mtihani omba kwa Mungu ufanye mtihani.
Kwa upande wao, walimu, wanafunzi pamoja na viongozi mbalimbali wa shule ya msingi Mont wameeleza kwa furaha walivyoyapokea matokeo hayo.
Kitu cha kwanza, jitihada za walimu wetu makini waliobobea katika masomo mbalimbali, lakini kwa ushirikiano wa wazazi na walezi wa wanafunzi wetu, juhudi za wanafunzi wenyewe ndizo zimezaa mafanikio haya katika shule yetu ya Mont. Kitu kingine cha pili, tumekuwa tukifanya ibada mbalimbali hapa shuleni kwa ajili ya kuwaombea wanafunzi wetu na mitihani mingi ya mazoezi ambayo imewajenga wanafunzi wetu na kupelekea kufanya vizuri katika mtihani wao wa taifa.
Nafurahi ndugu wanahabari kwa shule yangu kuwa ya kwanza kiwilaya katika halmashauri ya Ubungo na kuwa ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hakika nina furaha sana. Pia nina furaha kutoa mwanafunzi bora kimkoa, kijana wangu Henry George Ndunguru. Kweli Henry Kimasomaso. Hakika katika watoto nilikuwa na watoto 21 waliofanya mtihani wa taifa mwaka 2019, ila Henry ameibuka kidedea kwa kwanza. Henry, nikimzungumzia kidogo Henry, toka anaanza darasa la kwanza amekuwa ni mwanafunzi mwenye maendeleo mazuri. Ilipofika darasa la 7 aliongeza bidii zaidi. Sifa zake kwanza ni mkimya.
Kwa majina naitwa Deogratias Paul. Mimi nina furaha kwa sababu shule yetu imeongoza kimkoa na imeongoza kiwilaya. Nina furaha sana, Mungu ametubariki tangia tumeanza mpaka sasa hivi. Mungu bado yuko nasi na tutaendelea kuongoza kama Mungu akipenda. Henry tangia anaanza shule alikuwa ni mtoto anayesikiza darasani, achezi, anasikiliza walimu anachokifundisha. Na mpaka sasa hivi alivyokuwa la saba amemaliza, Mungu na Mungu amemuongoza. Alikuwa mtu wa kusali, anampenda Mungu.
Jina langu ni Tekla John, nipo darasa la sita, mwakani ndo naingia la saba. Na kuhusu darasa la saba, kama kulikuwa kuna Sister Karen. Sister Karen alikuwa ajisomea na alikuwa atusaidia hata sisi, anatupa mitihani kama ya mase tunafanya, anatufundisha maswali mengine ili tuelewe zaidi. Na brother Henry au kaka Henry alikuwa achezi, alikuwa ajisomea muda wote, alikuwa darasani, alikuwa ajisomea na ukimuuliza swali anaweza akakufundisha.
Naitwa William Yusuf Nyambalafu, ni mkurugenzi. Furaha yangu zaidi kama mkurugenzi kwa matokeo tuliyoyapata, kwa kweli tulivyoingia kwenye mtandao na kuyaona matokeo yetu, kwa kweli tulifurahi sana. Usiku ule tulikuja tukaimba na watoto, tulitamani tukeshe, lakini kwa sababu mazingira yakawa hayaruhusu kukesha, lakini tuliimba sana na watoto.
Deogratias Limo ni mkurugenzi wa Monti. Kikubwa kilichotufanya hata sisi kama Monti shule tukaweza kufanya vizuri ni kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Tumekuwa na mshikamano wa hali ya juu na wafanyakazi wote wa Monti, tukianzia kwa walimu, madereva mpaka hata yule mfagizi ambaye anafagia. Tuna ushirikiano wa pamoja, kila mmoja anamjali mwenzake kwenye nafasi yake. Pia ushirikiano na wazazi pamoja na wanafunzi.
Subscribe MCL Digital.